Kwenye mchezo wa jana wa dabi ya Kariakoo, moja kati ya goli zuri kabisa la Stephane Aziz Ki liliweza kuipatia Young Africans goli moja la kusawazisha kutoka kwa Okra ambalo aliweza kulifunga kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, sare ya goli 1-1 katika dabi ya jana. Ali Kamwe ambaye ni afisa habari wa kikosi cha Young Africans ameweza kuizungumzia siri ya jezi nambari 10 anayoivaa Stephane Aziz Ki akifananisha na mwamba wa soka duniani PELE kutoka pale nchini Brazil. Anasemaje? Aziz Ki na siri ya jezi nambari 10. Leo ni siku ya kuzaliwa ya mfalme wa soka duniani PELE, akimaanisha siku ya leo. Yes, mengi yamezungumzwa kuhusu gwiji huyu ambaye ni binadamu pekee kushinda kombe la dunia mara tatu, lakini leo siku ambayo pia kulikuwa na dabi ya Kariakoo, ningependa kuzungumzia moja ya vitu ambavyo PELE aliviacha kama zawadi kwa soka. Hiyo anazungumzia kwa siku ya jana. Kitu hichi ni jezi nambari 10 ambayo kwenye klabu yoyote hupewa mtu ambaye ni fundi kweli kweli. Kwenye klabu ya Young Africans jezi hii inavaliwa na MVP wa ligi ya Ivory Coast msimu uliopita Stephane Aziz Ki, na leo kwenye mechi ya dabi Ki amefunga bao la viwango vya nambari 10 halisi wa daraja la dunia, akimaanisha siku ya jana. Kwa nini PELE na nambari 10? Zamani hakukuwa na namba maalumu kwa wachezaji. Mtu yoyote alikuwa anavaa jezi ya namba yoyote iliyokuwa karibu naye wakati wa kuchukua jezi. Mwaka 1958 akiwa na miaka 17, PELE alikuwa sehemu ya kikosi cha Brazil kilichoshiriki kombe la dunia nchini Sweden. Kocha wa Brazil Vicente Italo Ferreira alikuwa akigawa jezi kwa wachezaji wake na jezi nambari 10 ikaangukia kwa PELE. Mabalaa aliyofanya na PELE na jezi nambari 10 ndiyo ikaifanya jezi hiyo iwe maarufu na mafundi wote kugombania. Na leo Aziz Ki kurithisha. Yes, happy birthday PELE. Aziz Ki anakusalimia. Hivyo ndivyo alivyoweza kutoa jezi, siri ya namba 10. Ali Kamwe ambaye ni afisa habari wa kikosi cha soka cha Dar es Salaam Young Africans, goli la kiufundi free kick ikiweza kufungwa na Stephane Aziz Ki katika sare ya jana goli 1-1